Tukisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Huoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Huoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Huoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Huoni twaendana.
Jamani, kama unafurahi shangilie Mungu wetu.
Jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, Muumba mbingu na nchi, tunakushukuru, tunakuinua Mungu wa mbinguni kwa kuweza kutupa kibali cha kuwepo mahali hapa. Umetupatia afya njema na uzima bila kulipa kitu chochote Mungu. Neema yako na uweza wako Mungu wa mbinguni barikiwe Bwana. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya ibada ya leo. Mfalme wa amani, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya kila mmoja Mungu wa mbinguni ambaye umemsafirisha vizuri na kumfikisha mahali hapa Bwana. Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya vijana wetu ambao Mungu wa mbinguni umetufanya kuwa mahali hapa Mfalme. Lakini pia Mungu wa mbinguni tunakushukuru Bwana. Tazama muda huu Mungu wa mbinguni ni muda wa neno lako Mungu. Ninamleta mtumishi wako ambaye leo hii umemwandaa kusimama nasi, kusimama mahali hapa kwa ajili ya kunena maneno yako Mungu. Ninaomba Mungu wa mbinguni umtumie kama chombo chako. Wewe Mungu wa mbinguni ujizungumzie ukiwa mbinguni, naye akazungumze kama sauti yako. Ninachodhoofisha na kuangamiza ni kila roho zote za kuzimu, kila roho zote za kichawi na kishirikina, mapepo na majini yashindwe. Anaposimama Mungu, asimame katika ujasiri wako Mungu, aweze kuzungumza sawasawa na mapenzi yako. Sante Mungu wa mbinguni, kwa kuwa wewe Bwana utakuwa pamoja naye, utamuongoza na kumtia nguvu, hutamwacha wala kumpungukia. Ni kupitia katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja seme amen. Mshangilie Mungu wetu kwa makofi na vigelegele.
Ya ndoa. Sema ni ibada ya ndoa. Mwambie jirani yako kwamba leo ni ibada ya ndoa. Kwa hiyo wapo wawili waliotufanya kuwepo hapa. Amen. Wapo wawili waliotufanya kuwepo hapa. Wamependeza hawajapendeza? Mbona mnasema, unajua kule kwetu wewe kuna watu wenye karoho namna hii. Wakiona jambo lolote ambalo ni zuri waga kana karoho kanajikunja hivi. Kwa hiyo ukimwambia furahi, hafurahi mpaka sasa mnataka kunikumbusha kwetu kule. Kwa hiyo nina maneno machache ya kusema na bibi harusi na bwana harusi, lakini pia na wewe ambaye umo kwenye ndoa au na wewe ambaye baadaye unatarajia kuingia kwenye ndoa. Maana ndoa inatuhusu wote. Yaani sisi sote tulioko hapa ni matokeo ya ndoa. Kwa hiyo ndoa ikienda vibaya, maisha ya mwanadamu yanakuwa mabaya. Bwana asifiwe. Lakini ndoa ikienda vizuri, maisha ya mwanadamu yanakuwa furaha. Bwana asifiwe. Nimewahi kuona watu wako kwenye majumba ya magorofa, lakini ndoa zao ni mbaya mpaka wanafikia hatua wanajinyonga, ana kila kitu, lakini kwa sababu ndoa imekuwa na changamoto, basi mpaka watu wanajinyonga. Wengine wanaamua kuwaacha waume zao, wanaenda wanaolewa na makanjanja. Lakini kwa sababu gani? Mambo ya ndoa na utaratibu wa ndoa kwenye maisha yao haukwenda vizuri. Sema amen. Mpaka leo hapa duniani kuna watu wanajuta kwa sababu waliingia katika ndoa. Amen. Wanasema laiti tungelijua siku moja, kabla sijasoma andiko, siku moja baba mmoja akaniambia, akasema, mchungaji, kama Mungu angenirudisha nyuma nikarudi hali yangu ya ujana, mke wangu akarudi akawa binti, nisingelioa. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema matatizo niliyokuta kwenye ndoa, aisee, sitamani tena kuoa, lakini sasa nimeshaoa, nitafanyaje? Amen. Lakini ukisoma Biblia, ukiangalia Mungu aliyeanzisha ndoa alikuwa anahitaji hawa ndugu wanaooana waishi kwa furaha, waishi kwa amani, wajisikie kwamba sasa wana raha. Sasa unajiuliza, kama Mungu aliyeanzisha ndoa alitamani wale waliooana waishi katika furaha, sasa kitu gani kimetokea? Hao waliooana sasa hivi hawana amani, hawapendani, hawaishi vizuri. Mpaka siku moja niliwahi kusikiliza mama anaomba kwa ajili ya mume wake, akamwambia Mungu, akasema, Mungu, naomba umfilisi mume wangu asiwe na pesa tena, kwa sababu wakati ule alipokuwa masikini, alipokuwa hana pesa, alikuwa ananipenda, alikuwa ananijali, lakini tangu amepata pesa sasa hivi hanijali, hanioni kama mke. Basi naomba Mungu umrudishie umasikini. Nikashutuka. Bwana asifiwe. Si mnajua sisi walokole waga tunaomba wote kwa pamoja. Tunapoomba tunaomba. Kwa hiyo unaweza kuwa unaomba nikakusikiliza. Bwana asifiwe sana. Lakini ni tatizo gani? Kuna mambo yanatokea pale mume na mke wanapooana, hatimaye mmoja akashindwa kuelewa asimame upande gani, maana kila mmoja ana majukumu kwa mwenzake. Sema amen. Basi bwana harusi na bibi harusi mnapoenda kuoana, Siwatishi, lakini nataka niwaambie ndoa sio mchezo. Ndoa sio nini? Sio mchezo. Kitabu cha Mwanzo, amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2, naomba tuanzie mstari ule wa 18. Nitapenda nisome mistari mingi kidogo, lakini nitasimamia kama mistari mitatu tu kwa ajili ya muda tulionao. Na nitasoma kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, nitasoma hadi mstari wa 25 katika jina la Yesu. Nasoma kama ilivyoandikwa. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa